Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi William Mwampagale, kamanda wa polisi mkoa wa Kagera. Ni kweli majira ya saa 2:35 leo asubuhi tumepokea taarifa ya ajali ya ndege aina ya Precision ikitokea Dar es Salaam kuja Bukoba kurudi Dar es Salaam kupitia Mwanza. Hiyo ndege ikiwa kama mita 100 imepata taharuki kwa sababu ya hali ya hewa ilikuwa mbaya katika eneo letu, mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo ikatumbukia kwenye maji. Sasa hivi kila kitu kiko under control. Mkuu wa Jeshi la Uokoaji na Zimamoto la mkoa wa Kagera yuko kwenye scene pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Tunaendelea na uokozi wa hiyo ndege ili tuweze kuinasua hapo ilipotua kwenye maji. Kwa hiyo kwa sasa tunawataka wananchi kote waliko wawe na subira wakati tukiendelea kuokoa hao watu, tukiendelea kuiokoa hiyo ndege katika hilo eneo la tukio. Wawe na subira, na tunatahadharisha wengi wasije huku uwanja wa ndege kwa sababu kwanza kumejaa. Tunawatahadharisha. Na wengine wamekuwa wakirusha picha kwa watu kila sehemu. Ni kweli kuna ajali imetokea katika mkoa wetu wa Kagera na tukio liko under control, vyombo vya ulinzi na usalama viko under control, vinafanya management ili kuokoa watu. Kuna watu ambao tayari tumeshawaokoa na mwishoni tukishaokoa wote na tukishaitoa ndege hapo tutatoa taarifa kamili. Naomba taarifa hii iende kokote kule waliko watu, hasa kwa watu wananchi wa Kagera, waambie watulie. Kamanda niko kwenye tukio, kamanda wa uokoaji yuko kwenye tukio, tutahakikisha tumeokoa mpaka mtu wa mwisho na chombo chenye tumekiokoa.
Kamanda, watu wanaotolewa kwenye ndege mnapelekwa wapi?
Kuna hospitali yetu ya mkoa ya rufaa ya mkoa wa Kagera wanakwenda huko.